Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Tunamwomba Allah atukubalie funga zetu, tunamwomba Allah atukubalie kisimamo chetu, kadhalika tusamehe makosa yetu na madhaifu yetu, na atupe malipo yale ambayo tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhan ya kuisoma Qur'an, kutoa sadaka na mengineyo. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu zangu, kuna jambo la muhimu ambalo lenye kufuatia baada ya funga ya Ramadhan ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihuisha na akalisunisha kwa umma wake. Na hapa tataja fatawa aliyotaja Sheikh Ibn Baz rahimahullah kuhusiana na masala ya funga ya sita min Shawwal. Baada ya kumhimidi Allah anasema, amma ba'd, faqad thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, man sama ramadhanan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kisha akafuatishia sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, inakuwa ni kama amefunga mwezi mzima. Kana kasiyami dahri, amekuwa kama amefunga mwezi mzima. Rawahu Muslim fi sahihihi. Wa hadha yadullu ala fadliha, anasema na hii inajulisha juu ya fadla zake, hii inajulisha juu ya fadla zake funga hiyo. Wa anna siyama sitti ma'a Ramadhan kasiyami dahri, na kwamba mtu kufunga funga sita pamoja na Ramadhan kama kufunga mwaka mzima. Kaannahu sama dahra kullah, kana kwamba mtu amefunga mwaka mzima wote. Wa hadha fadlun adhim, na hii ni fadla iliyokuwa kubwa. Fa ramadhanu bi'asharati ashhur, Ramadhani ni kwa miezi 10, Ramadhani kwa miezi 10, kwa sababu kila jema moja mfano na 10 mfano wake. Wasitatu bishahrain, na zile sita kwa miezi miwili. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukijumlisha unapata miezi 12, kwa sababu jema moja ni mfano wa 10 mfano wake. Fakaannahu sama ad-dahra kullahu, kana kwamba amefunga mwaka mzima. Maa anna Allah bilutfihi jalla wa ala ja'ala Ramadhan kafaratun lima baina ar-ramadhaniyaini, licha ya kwamba Allah azza wa jalla kwa upole wake na huruma zake akaujalia mwezi wa Ramadhani ni kafara ya kile kilichopo baina ya miezi miwili, baina Ramadhani mbili, Ramadhani iliyopita mwaka jana, Ramadhani mwaka huu. Fasitu fiha ziyadatun khairun wa maslahatun adhima, kwa hiyo kufunga sita ndani yake kuna ziada ya khairi na kuna maslahi makubwa. Wa faidatun kabiratun fi imtithali amri nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuna faida kubwa katika kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imtithalu irshadi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutekeleza maagizo ya Mtume, wa targhibihi, na maraghibisho yake, walhirsu ala fi'li ma shar'a Allahu min alibada, na kupupia katika kuyafanya yale ambayo Allah aliwekea sheria katika ibada. Mtu asije akajiacha, ni muda wa kupupia katika kuendea yale ambayo Allah aliwekea sheria katika ibada. Wa hadha khairun adhim, na hii ni khairi kubwa. Walmu'min yataharra ma shar'a Allahu, na mu'min huwa anapupia siku zote kile alichokiwekea sheria Allah. Wa yumtathilu yatlub bitalabi thawabi min Allah, na anatekeleza yatlubu thawaba min Allah, akitafuta malipo kutoka kwa Allah. Hadha lahu fihi khairun ajrun adhim, hii ndani yake jambo hili kuna khairi iliyokuwa kubwa, ndani yake jambo hili kuna khairi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo Muislamu ajitahid kadri ya uwezo wake mtu katika kuiendea sunna hii ya Shawwal, sittatun min Shawwal, funga sita za mwezi wa Shawwal. Hili ni jambo la msingi. Wengi baadhi ya watu wanajiacha katika kuifunga funga hii na wanadhania kwamba ni funga ya wanawake tu. Wengi katika hawa wanadhania kwamba ni funga ya wanawake, bali ni funga ya Waislamu wote. Kadhalika kuna masala Sheikh aliulizwa kuhusiana, subhanallah, Sheikh aliulizwa kuhusiana na kuwekewa sheria funga ya sita ya Shawwal, na je, mtu anaweza kuilipa funga hii akaifunga funga hii kabla ya kulipa kile anachodaiwa katika mwezi wa Ramadhan? Kwa sababu muulizaji anasema tumesikia baadhi ya watu wakitoa fatwa wakisema Aisha radhiallahu anha alikuwa yeye anadaiwa katika mwezi wa Ramadhan na halipi isipokuwa katika mwezi wa Shaaban, Na bila shaka Aisha alikuwa akifunga mwezi wa Shawwal, sita za Shawwal. Anasema Sheikh bin Baz rahimahullah, fahadhihi almas'alatu la yajuzu fima yadhhar lana an tusama an-nafila qabla al-faridha liamrayn.
Masala haya hayafai kwetu sisi, haijuzu kwetu sisi katika yale ambayo yenye kudhihiri, kwa sababu kufunga sunna kabla ya fardhi ni jambo ambalo halifai kwa mambo mawili. Ahaduhuma anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala, kwamba mtume amesema, man sama ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatishia funga sita ya mwezi wa Shawwal, kwa maana mwanzo kafunga Ramadhan kisha akafuatishia funga sita ya mwezi wa Shawwal. Walladhi alayhi qada'u min Ramadhan la yakunu muttabi'a sittu min Shawwal Ramadhan. Sasa yule ambaye mwenye kudaiwa funga ya Ramadhan hatokuwa ni mwenye kufuatishia sita za Shawwal, li'annahu qad baqiya alayhi ba'd Ramadhan, kwa sababu imebakia kwake yeye baadhi ya sehemu ya Ramadhan. Mtume kasema atakayefunga Ramadhan kisha akafuatishia sita za Shawwal, na yeye bado hajaifunga Ramadhani yote, li'annahu qad baqiya alayhi ba'd Ramadhan fala yakunu muttabi'an laha li Ramadhan, kwa hiyo hatakuwa ni mwenye kuifuata yeye Ramadhan, kuifuatishia, hata yukmila ma alayhi, mpaka akamilishe kile ambacho kipo juu yake. Fa idha kana ar-rajul alayhi siyamu min Ramadhan, kwa hiyo ikiwa mtu ana deni la Ramadhan, likaunihi musafiran, kwa kuwa kwake ni msafiri, au maridhan, au ni mgonjwa, thumma afahu Allah, kisha Allah akamuafu, fa innahu yabda'u biqada'i Ramadhan, basi yeye ataanza kuilipa Ramadhan, thumma yasumu sita min Shawwal im ankanahu, kisha atafunga sita za Shawwal ikiwa ataweza hilo. Wahakadha almar'ati allati aftarat min ajli haidhiha au nifasiha, vile vile mwanamke ambaye amekula amefungua kwa sababu ya hedhi yake au nifasi yake, fa innaha tabda'u biqada'i al-ayyam allati 'alayha, basi yeye ataanza kulipa zile siku ambazo anazodaiwa. Thumma tasumu sittu min Shawwal, kisha atafunga sita za mwezi wa Shawwal, in amkanaha dhalika, ikiwa ataliweza jambo hilo. In qadat fi Shawwal, kulipa katika mwezi wa Shawwal. Ama tabda bisiyami sita min Shawwal, ama mtu kuanza tu kufunga sita za mwezi wa Shawwal, au yabda ar-rajulu alladhi alayhi sawmu sita min Shawwal, au mtu kuanza ambaye ana deni kisha akaanza kufunga sita ya Shawwal, fahadha la yasluhu wala yanbaghi, hili jambo halisilihi wala halitakikani. Halafu namna ya pili anasema Sheikh bin Baz, anna dina Allahi ahaqqu bilqada, anna daina Allahi ahaqqu bilqada, deni la Allah lastahiki zaidi katika kulipwa. Wa anna alfaridha aula bilbad'i walmusa'ratu min an-nafila, na kwamba jambo la fardhi linaharakiwa zaidi katika kuanzwa kuliko sunna. Allah azza wa jalla aujaba alayhi sawm Ramadhan, Allah azza wa jalla amewajibisha, Allah amewajibisha juu yake kufunga mwezi wa Ramadhan. Fala yaliqu an tabda bin-nafila qabla an tuaddi al-faridha, kwa hiyo haifai kuanza kufunga sunna kabla kutekeleza fardhi. Wa bihadha yu'lamu annahu la wajha lilfatwa bisiyami sita liman alayhi qada qabla Ramadhan, na kwa jambo hili haijulikani njia ya kutoa fatwa kwamba mtu anaweza kufunga sita za Shawwali ikiwa na deni la Ramadhani kabla ya kulilipa, bali yabda bilqada, bali anaanza kulipa, fayasumu alfardha, nafunga fardhi, thumma idha baqiya fi shahri shay'un wa amkanahu an yasuma sita fa'ala dhalika, kisha akishamaliza kulipa ikiwa ataweza kufunga basi atafunga sita za Shawwali ikiwa litaliwezekana jambo hilo, liannaha nafila bihamdillah, kwa sababu ni nafila. Wa amma qada'u siyami alladhi alayhi min Ramadhan fahuwa wajibun wa fardhin, ama kulipa funga mwezi wa Ramadhan basi ni jambo la wajib na fardhi. Fawajaba an yabda bil fardhi, inawajibika mtu kuianza fardhi kabla nafila, kabla ya sunna. Wa yahtatu lidinihi liamraini sabiqain, na ataipa uzito jambo hili, atalitilia umuhimu kwa dini yake kwa mambo mawili ambayo yametangulia. La mwanzo, Mtume kwamba amesema atakayefunga Ramadhan kisha akafuatishia funga za sita za Shawwal, na jambo la pili mtu akaianza sunna ya yani kutekeleza amri ya dini la Allah kabla ya kuanza sunna. Alhasil anna Aisha laysa fi amaliha hujjatu litaqdimi sita min Shawwal ala qada'i Ramadan liannaha tuakhiru siyam Ramadan min ajli shughliha bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa aula wa aula an tuakhira sita min Shawwal thumma law fa'alat wa qaddamat as-sita min Shawwal falaysa fi'liha hujjatun fima yukhalifu dhahiri an-nusus. Anasema Sheikh bin Baz kwa ufupi, Aisha katika tendo lake ni hoja Kwamba kutanguliza sita za Shawwal juu ya kulipa Ramadhani, kwa sababu alikuwa akitanguliza Ramadhani kwa sababu ya kule kumshughulikia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa anastahili kulifanya hilo. Kadhalika hata kama akilifanya hilo jambo sio hoja katika kile ambacho kinapingana na udhahiri wa dondoo za Qur'an. Ala kulli hali ni masala ambayo ina khilafu, lakini ni bora tu akaanza kufunga mwezi, akaanza kufunga kile anachodaiwa katika mwezi wa Ramadhan, kisha baadaye atekeleze sunna, kwa sababu mtu anajikurubisha kwa Allah kwa kufanya mambo ya faradhi kisha anafanya sunna. Wallahu a'lamu ahkam. Tunahimiza watu katika kujitahidi kulifanya jambo hili na fursa wanayo ndani ya mwezi huu wote kwa ujumla wake. Wallahu a'lamu ahkam.